Mwenge Online TV, elimu ni utajiri.
Wafanyabiashara wadogo wadogo wa soko la Uwanja wa Demokrasia Kibanda Maiti wilaya mjini Unguja wameiomba serikali kuwaboreshea maeneo yao ya kufanyia biashara ili yawe rafiki kwa wanunuzi. Wakizungumza na Mwenge Online TV wamesema mazingira ya soko hilo bado yamekuwa si mazuri kwa wafanyabiashara sambamba na ufinyu mdogo wa wanunuzi, jambo ambalo linapelekea kuzorota kwa bidhaa zao, na hapa wanaeleza.
Soko kama mnavyoyaona sio mazingira rafiki sana, ni mazingira ambayo sasa hivi tulivu. Kama wafanya biashara dogo wadogo tumezoea kipindi kama hichi kuwe kuna mkusanyiko wa watu, biashara zinafanyika, lakini kutazama ya mazingira kwa kweli bado sio mazingira rafiki. Cha msingi tunaiomba serikali itufanyie miundombinu katika hili soko. Kwanza wafanyabiashara waje watutolee katika matangazo, katika vyombo vya habari, walipromote hili soko. Lakini kwa hali kama hii bado mitaji yetu itakuwa ipo salama, kwa sababu wafanyabiashara wadogo wadogo sisi tunaomba kuche tuje hapa tufanye kazi tupate chochote, lakini kwa hali kama hii tutapoteza tu misingi yetu au
Biashara bado ngumu ya soko, na nikisema maana ya biashara ngumu, kwa maana hiyo watu bado hawajahamasika kuja huku.
Tu madogo madogo ambayo yanaweza yakakidhi hapa ili kuleta usawa na kuweza kudumu usafi. Maana katika kitu ambacho kinachopendeza zaidi usafi. Sasa hawa leo hapa hii sehemu ni mpya, lakini ili uweze kudumisha usafi lazima haya maeneo yaboreshwe, kwa sababu kuna mitaro isiyokuwa rasmi, lakini kuna maeneo mengine yapo chini zaidi. Kwa hiyo maji machafu yatashindwa kutoka kama mvua zitakuwa nyingi. Kwa hiyo nilikuwa naishauri tu serikali ili eneo waliboreshe, wasifanye kuwa la temporary, liwe eneo la kudumu ili tupunguze adha ya kuhamahama kila siku kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa upande wake, diwani wa wadi ya Muungano jimbo la Kwahani ndugu Mahmud Ali Makame analitolea ufafanuzi juu ya swala hilo na hapa anaeleza.
Mkurugenzi wa manispa analeta kifusi hapa sasa hivi, kwa hiyo soko linaendelea vizuri. Lengo la manispa kwamba wafanyabiashara wote wapate sehemu, na upo mchakato ambao unafanyika, unatakiwa kuongezwa mabanda, upo mpango huo kama manispa. Si vijana wenzangu tena kwamba waje Kibanda Maiti kufanya biashara ndo sehemu rasmi, wasikae sehemu iliyokuwa sio rasmi iliyokuwa imekatazwa na serikali, kwani serikali yao ni sikivu. Mheshimiwa Rais anawapenda. Imejengwa sehemu hii hapa, karibia pesa nyingi zimetumika kwa kujenga kwa wajasiriamali wadogo wadogo, wanatakiwa waje kufanya kazi Kibanda Maiti.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Nikiripoti kutoka hapa Mwenge Online TV, ni mimi Zainab Hamis. Elimu ni utajiri.
Mwenge Online TV, elimu ni utajiri.